Mtazamaji wa channel yetu ya Kilimo ni Fursa TV, leo tupo kwa mzee Lugome ambaye yupo kijiji cha Ujindile, wilaya ya Wanging'ombe. Yeye analima zao la parachichi kama mnavyozidi kuona kwenye shamba lake hapo. Yeye analima sana parachichi. Sasa mzee, mimi nataka jibu moja tu, ni siri gani ya mafanikio ambayo umeipata wewe mpaka leo hii unazidi kuwekeza kwenye parachichi? Ni kitu gani hapo mzee wangu?
Siri ya mafanikio ni kujituma. Ndio siri kubwa sana.
Ndio.
Ujitume, ufanye kazi. Kama wewe unaona kilimo ni fursa kwako, jikite sana kwenye kilimo. Ukishajikita kwenye kilimo usiwe mzembe. Mimi hata wanangu wanaelezea, nasema wasiishi maisha niliyoishi mimi, sio vizuri, ni mbaya sana. Kwanza moja, umaskini ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Lakini umaskini unatokana na wewe mwenyewe kutojituma. Usipojituma basi ujue unampa nafasi umaskini. Ila ukijituma umaskini umeukimbia, na huwezi kuishi katika maisha ya umaskini. Ukijituma kufuatilia kazi yako uliyopanga. Kama umepanga kulima, lima. Kama umepanga kuwa makenika, uwe makenika. Kama umepanga kuwa dereva, uwe dereva na makini kweli. Mafanikio yanakuja tu. Mimi kwenye kilimo changu cha parachichi nilianza na miche 7. Mche mmoja unipa 40,000. Nikafuatilia kuona kwamba kweli hii ni kitu cha kufuatilia. Nilipanda miche 120. Hiyo miche 120 ilikuwa inanipa milioni 30. Sasa milioni 30 ni hela kubwa sana, lakini nilijituma na kufuatilia sana. Ndio siri ya mafanikio.
Sasa mzee wangu, mimi nataka unipe yani hiyo milioni hiyo unaipataje pataje? Yaani unajua sisi vijana tunapenda sana kulima, lakini ukiambia bwana wekeza kitu fulani hatutaki. Sitaka mshiko. Unajua huku ni Njombe wanasema Wakinga wanasema ndalama, huku wanasema mapwesa. Sasa hapo mzee wangu imekaje kaje? Yaani unamshaurije kijana ambaye hajaanza kulima ama ana hamu ya kulima lakini hana uwezo, unamshaurije ni kivipi afanye shughuli za kilimo ziendane na yeye?
Mimi ningesema unajua pesa, kitu pesa ukitaka ije lazima uwekeze pesa.
Ndio.
Pesa ukitaka ije lazima uwekeze pesa.
Pesa.
Usipowekeza pesa, pesa nyingine haiji. Itakujeje wakati nyingine hela haipo?
Kwa maana hiyo mzee wangu pesa inajivuta yenyewe.
Yes.
Kwa maana hiyo kama hapa sasa shambani usingewekeza kitu chochote kile, wewe usingepata pesa.
Usingepata chochote. Kwa niliweka pesa nipate pesa.
Ili upate Sawa. Na kwa haraka haraka mtaji mdogo sana kwenye parachichi ni kiasi gani kwa shamba la eka moja labda au shamba la robo eka, ambao shamba hata kijana mimi hapa leo hii naweza sema niwekeze kwenye shamba niwekeze.
Na ukitaka kuwekeza ili ufanikiwe, usikurupuke.
Ndio.
Kama wewe unaona uwezo wako ni mdogo, kama na miche 10, panda miche 10. Hiyo miche 10 inaweza kaja kazaa miche 100.
Ndio.
Lakini hiyo miche 10 unaisimamia vizuri. Na ukiwa na miche 10, ukipiga hesabu kwamba nataka nipate tray moja moja kwa kila mti, unakuwa na tray 10.
Ndio.
Chumo moja huo. Ukichuma hizo tray 10 mara 30. Tray moja ni 30,000.
Ndio.
Unaweka 10 mara 30 unapata hiyo hela. Ukichuma michumo mitano, maana sasa hiyo hela imeshaongezeka.
Sasa mzee wangu, Ndio.
Kwa miche 10 tu. Na baadaye unaweza kaongeza ikafika 50.
Ndio.
Unaweza kuichuma. Na baadaye ukawa na miche 100. Na baadaye ukawa na miche 200. Hela inajizalisha yenyewe Ambayo unaweza kusimamia na kujituma.
Yenyewe.
Kitu kikubwa sana kujituma.
Kwa sasa mzee wangu, kwa siri kubwa ya mafanikio katika shamba la parachichi ama kilimo, cha kwanza ni kujituma. Cha pili kuweka hela ili upate Kwa wale vijana ambao wanabeti labda wanavuta sigara kwenye makundi kama vijiweni, wewe unawashaurije hao mzee wangu?
hela. Ile na washauri wasifanye kwa sababu kubeti utabeti siku moja. Ukishabeti siku moja kisha kosa basi, ukishapata basi.
Lakini kwenye kilimo,
Lakini kwenye kilimo ukipata mwaka ujue na mwaka unaokuja unapata. Na mwaka unaokuja unapata. Na mwaka unaokuja unapata. Kwa hiyo hela endelevu.
Kwa hiyo ukiwekeza lazima upate.
Lazima upate.
Lakini kwenye kubeti unaweka lakini unakisia kwamba atapata
au utakosa.
Mzee wangu umenipa kitu kimoja kizuri sana kwamba katika siri ya moja ya mafanikio ni kujituma na Kuwekeza hela ili nipate pesa.
Hela.
Kwa shamba kama hili mzee wangu, sasa wewe leo hii kijana kama mimi hapa ndani niwekeze humu, unanishaurije kwamba bwana kijana anza hivi na hivi? Unajua wanasema palipo wazee pana mema. Sasa mzee wangu kidogo umenizidi umri, unanishaurije hapo?
Shamba kama hili mimi nina miche 300, lakini kwa wewe huwezi kwa miche 300. Mimi nakushauri anza na miche 10 au miche 20.
Ndio, ni kweli.
Hiyo unaiweza kuitunza kwa sababu hii zao linahitaji hela.
Ndio.
Linahitaji mtaji.
Ndio.
Ununue shamba, uliandae, uchimbe mashimo, ununue miche, ununue samadi. Lakini ukianza kidogo, kile kidogo utakupeleka kuwa kikubwa. Lakini lazima utumie hela.
Ndio.
Wanasema wenzetu tumie hela ikuzoee.
Tumia hela?
Ikuzoee.
Kwa sababu mzee wangu hapa umetumiaje hela ili kuzoea sasa?
Mimi nilivyotumia la kwanza imeshanizoea. Sasa hizi inakuja yenyewe, naita ya kuita.
Kwa hiyo inaita tu.
Naita ya kuita. Inakuja yenyewe.
Inakuja yenyewe.
Imeshanizoea.
Mzee wangu umenipa kitu kimoja kizuri sana na ambacho kitanifunza na kuwajenga watu wenye hobi ya kuja kulima ama wanaotaka kulima, ambacho kitawafunza wengi sana na kitawapelekea wakulima wengi kufanikiwa. Kitu cha kwanza ni juhudi wapi? Shambani. Kwa hiyo wewe asubuhi kiamka shambani.
Shambani.
Alo, ni kweli bwana, mzee hajazeeka kwa sababu ndio anajituma. Kwa hiyo hapo ukisikia pressure, kisukari, BP vyote vimekwisha.
Vimehama.
Vimehama, vimekimbia, vimesafiri.
Haviwezi kuishi kwangu.
Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fursa TV. Siku nyingine tena naja kumtembelea huyu mzee hapa Ujindile ili mje mjionee mafanikio kama mnavyoyaona haya, na nyinyi mje kuyaona. Mtatafuta kwa kupitia namba zangu za simu 0743 70 74 25. Namba hizo za simu zitakusaidia kunipata mimi ili uende ukampate huyu mkulima na ujionee na upate siri ya mafanikio katika kilimo. Hakika kilimo ni fursa. Bye.